Na hii ni Kalela Online TV Masasi. Jumamosi ya Septemba 13, 2025 katika viwanja vya Sabasaba Masasi mkoani Mtwara kumeadhimishwa mahafali ya Kiislamu kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha nne yaliyoandaliwa na TAMSYA. Mahafali hayo yamehudhuriwa na wanafunzi, wazazi, viongozi wa dini pamoja na wananchi wa rika mbalimbali wakiwemo wanawake na wanaume. Sherehe hizo zimeambatana na matukio mbalimbali ya burudani ikiwemo michezo ya sarakasi na shughuli nyingine za kijamii zilizolenga kuleta furaha, mshikamano wa pamoja. Viongozi wa dini na walimu walitaka wahitimu hao kutumia elimu walioipata kwa manufaa ya jamii na kuendeleza maadili mema ya Kiislamu. Mahafali haya yameacha kumbukumbu muhimu kwa wanafunzi na familia zao, huku wakisisitiza mshikamano wa jamii na kiimani miongoni mwa wakazi wa Masasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza natoa shukrani za dhati kwa uwepo huu hapa kuwatambulisha wanafunzi wa TAMSYA ambao kuwa ndio wameliandaa jambo hili mpaka leo kufikia. Pia tuwashukuru na wazazi kwa sababu bila wazazi lisingetimia, na wao ndio ambao ni kampeni kubwa kutuleta sisi na sisi wenyewe wanafunzi kujiunga, yani na sisi wenyewe wanafunzi kujihamasisha katika mahafali haya ya TAMSYA ambao kuwa yameshughulisha shule za Kiislamu na zingine tu za kawaida. Tunashukuru pia kwa kuwasili kwa wanafunzi, wageni rasmi, wazazi waliofika hapa, na pia tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha leo hii kusimama hapa kwa kujalia afya njema. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa usemi wa hadha, salamu alaikum.
Amiri wa TAMSYA atatueleza kidogo kwa nini ameamua kufanya mahafali haya ya Kiislamu. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa Kalela TV wanataka kufahamu kwa majina anaitwa nani?
Kwa jina ninaitwa Juma Rashid bin Kalela.
Naam, naamini mahafali haya ni ya Kiislamu, watoto wa Kiislamu, lakini pia nini ambacho kime kusukumeni mpaka mkaamua kufanya mahafali ya Kiislamu, kwa sababu tumezoea mahafali watu wanafanya ya kuita miziki na vitu kama hivi.
Aha, tumetuvutia hivi kwa sababu kutengeneza namna gani Waislamu wanaweza kufurahia, kwamba tunawafahamisha watu, tunaifahamisha jamii kwamba Waislamu wana namna ya kao ya kufurahia na kufurahia huko ili tupate thawabu. Yaani malengo makubwa kupata thawabu, na pia katika hali ya kukumbushana sisi Waislamu tutakusanyaje, yani kukutana, tutakutana namna gani? Ndio imetengenezwa hii mahafali. Inshallah tunakutana, wanakutana shule mbalimbali na vijana mbalimbali kama unavyoona hivyo watu walivyokuwepo wengi na nini.
Tupo na mwanahabari wa TAMSYA. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwalimu Mohamed Said Ndumbo.
Naam, ukiwa kama mwanahabari, haya yote ambayo yanaendelea hapa umejipanga vipi kwa ajili ya kuwaonyesha watu, yani kuwapa habari watu kupitia mitandao ya kijamii na vitu mbalimbali?
Kwa tulivyojipanga kwa sisi wana Masasi shule za sekondari, yaani kwamba tunataka kuwa mwendelezo kwamba mashule ya sekondari, shule ya msingi zote, mahafali yote yawe ya dini ya Kiislamu, yani yawe ya dini, tusio yale kusema anapigwa mziki ambao wanamshirikisha nani, wanafanya madhambi.
Wanafanya madhambi.
Kwa hiyo tunataka tufanye hivi ili kukuza Uislamu wetu mashuleni, ili watoto wanapotoka kule waone umuhimu wa darasa kwenye Uislamu, waende wanapomaliza waende kutafuta elimu hiyo.
Ya, ina maana kwamba unataka kuniambia haya mahafali ya kawaida ya muziki, ina maana kwamba sasa hivi mmeshayafuta, kwa maana sasa hivi wakishamaliza shule tu Waislamu wote wanafanyia mahafali ya Kiislamu.
Hamna, hatujafuta, sema kuna shule zingine zinaendelea, ila kuna shule zingine hazifanyi, yani kwa uchache sasa hivi.
Kama shule gani labda?
Yani tuseme Masasi Day wao hawana mahafali ya kishule, Ntandi hawana mahafali ya kishule, Nangaa hawana mahafali ya kishule, na Alheri hawana mahafali ya kishule. Yani hapo Wanabdala mwaka huu sijui tarehe 20 na ngapi, na wao ndio wana mahafali ya kishule.
Okay.
Na hata tunaona mchango wao ulikuwa mdogo kwa sababu ya mahafali yao.
Okay. Na unawaambia nini wazazi ambao watoto wao wanamaliza shule, labda unawaambia nini kuhusiana na ile ambayo mnalifanya?
Wazazi tunaambia tunaomba ushirikiano wenu ili tuendelee kuikuza hii TAMSYA iende kuwa juu, ili tupate nguvu ya kuiendesha hii jumuiya.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akujalie.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuihusia nafsi yangu na kuihusia nafsi zenu swala zima la kumcha Allah subhana wa ta'ala, maana ndio lengo letu leta hapa duniani. Ila Allah amesema ni kumsujudia, sio lengo lingine. Haya yote mengine yamewekwa tu yapo, ila lengo kubwa ni kumsujudia Allah. Sasa ndugu zangu Waislamu mlio hapo hapa na hata pia mliokuwepo sehemu mbalimbali, najua lazima mtasikia na kupata taarifa mbalimbali, na wazazi wote waliokuwepo hapa, ili jambo la Allah subhana wa ta'ala lina ukubwa lake. Kwa hiyo Waislamu wote na wazazi wanapaswa kwenda na maadili aliyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii ndiyo furaha iliyokuwa kisheria kuliko wazazi mnaleta mziki, mnacheza, mnakuwa uchi na watoto wanajizalilisha, inatoka kinyume na Uislamu, maana wanamwasi Allah, wengine wanafika kumwaga hadi lavi kutokana na haya mambo ya kishetani. Kwa hiyo hivyo wazazi, rai yangu ama lengo langu ni kujishughulisha na haya maswala ya Kiislamu. Pindi unavyosikia jambo la Kiislamu, mfano maulidi, mfano jambo lililokuwa la kimaadili, basi unapaswa kuja mapema na kuunga mkono jambo kama haya. Lakini sasa hii mambo yamebadilika, wengi katika wazazi wanapenda sana maisha ambayo ya kishetani kuliko jambo kama hili. Kwa hiyo Waislamu wote na wazazi mtushike mkono na viongozi waliokuwa mbalimbali. Hii haya ndio maadili yetu na haya ndio Uislamu wetu. Kwa hiyo mnapaswa mzingatie kila aina ya sheria ya Kiislamu na kanuni ili watoto waishi katika maadili ya Kiislamu. Kwa hiyo hapa wazazi mashallah wamejaa, wako wengi, huku wahitimu mashallah wako wengi. Kwa hiyo jambo kama hili linapendeza sana katika Uislamu. Hivyo Waislamu tunapaswa kuishi katika maadili ya Kiislamu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha na ametuhusia. Jambo zuri, Waislamu wametoka sehemu mbalimbali, kila aina kona Waislamu. Aliosikia jambo hili na kama kweli ana uchungu wa Uislamu, basi amealalikia, amekuja kuona lina umuhimu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa siku ya yaumul kiyama, kwa sababu ona Waislamu wameacha muda wao, wameacha biashara, wametoka majumbani, wamekuja kuangalia jambo la Kiislamu. Limetukutanisha Waislamu kutoka mbalimbali, na pia imetupa faida kufahamiana ndugu, majamaa na kujenga uhusiano mzuri katika Uislamu. Hivyo jambo hili linapaswa kuwa endelevu katika Uislamu na alisiishie hapa. Kwa wazazi wanapaswa kuunga mkono hili jambo ili tufike malengo na maadili ya Kiislamu. Hivi leo utafarijika, watoto wanatembea uchi, wanasema utandawazi. Muislamu huyo mtoto sidhani kama alipata maadili ya Kiislamu. Huenda wazazi wao wengine ni Waislamu, lakini ona walivyofundishwa. Kwa hiyo wazazi, mko na jukumu kubwa kuwatengeneza watoto wenu ili wawe maadili ya baadaye. Kwa ndugu zangu Waislamu, baada ya kusikia hivi, mnapaswa kuzingatia. Mkishazingatia muyafanyie kazi. Hapa kuna mambo mbalimbali, usomaji wa Qur'ani upo, kasida, watoto wameandaliwa, watoto wanasoma Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ametupendezesha sisi, ndiye ametuelekeza sisi ili tuwe na maadili mema, tumche Allah, tumsabihi Allah. Qur'ani tukufu inasomwa. Baada ya kusema hayo, wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.